Nifungue shika.
Sasa ndugu zangu, nimewaita hapa, si mnajua nakaa na mdogo wenu ama mwanenu, lakini kuna jambo linanitatiza kwa mwanenu huyu. Huyu mnavyoona nilimpeleka shule, nyote mnajua, baada ya mama yake na baba yake kuaga dunia. Nikaamua kujitoa kwa hali na mali na michango zenu mlizokuwa mnanipatia ili tumpeleke shule. Lakini na siku mbili tatu kuna dalili sizioni kwake ambazo ni dalili mbaya sana. Ndio maana nikaamua kuwaita hapa. Mpaka mnavyomuona hapa, ndugu yenu huyu ana mimba. Ni mjamzito.
Hivi kaka, sijasikia umesemaje?
Na narudia kusema, mnavyomuona hapa, huyu hapa mpaka sasa hivi ni mjamzito, namaanisha ana mimba.
Mimba
Huyu?
Ya nani?
Sasa kaka, mbona ni mtoto mdogo huyu? Anabebaje mimba?
Alivyo mpole sasa. Ilikuwa nishaona, yani saa 12 anatoka shule.
Huyu atakuwa unainama nini tuangalie.
Sasa ninachotaka kumuuliza mbele yenu, nimemhoji mimi mwenyewe akakosa kuniambia. Sasa nataka nimuulize mbele yenu kama baba zao wako hapa unawaona. Sasa nataka ama ndugu zako wengine unawajua, nataka utuambie hiyo mimba ni ya nani? Aseme ni ya nani?
Kaka, una uhakika?
Una uhakika na mimba ndio?
Hivyo unambishia kaka mkubwa?
Una mimba, una mimba?
Mimi kwanza nilimwona mapema huyu.
Una mimba, una mimba?
Even mimi mwenyewe huyu.
Sema una mimba.
Lakini huyu anayo, mimi nahisi.
Mimba unayo?
Ha?
Anayo.
Una mimba.
Ninayo. Ona maajabu ya mdogo wako sasa.
Sasa nataka mumuulize.
Oya, muongee na mdogo wenu.
Ongea naye atuambie mimba ni ya nani.
Ila jamani, Jamani.
Sangita, mimba ni ya nani?
Mimba si tunaweza tukatoa tu mimba.
Aseme ukweli.
Mimba uitoe. Mtu
atuambie kwanza ni nani.
Hivyo mpumbavu na akili. Unaniambia kwamba mimba itolewe? Eh? Kiurahisi tu unasema mimba itolewe.
Hivi unajielewa wewe?
Kwa makini unachokiongea. Unajisikia unachokiongea lakini?
Huyu anasema nini?
Mimba itolewe.
Nimesema nini kwanza?
Nimekuwa na mashaka na wewe. Nimekuwa na mashaka na wewe.
Ndio solution. Ndio solution.
Nimekumbuka jamani, nimekumbuka. Tatizo lake huyu hajasoma, msimlaumu sana. Hajui madhara ya
Hakuna la kusoma.
Unajua kama umetumia gharama shilingi ngapi?
Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Nyie mmenichagua kama mimi kaka wa familia hii. Ninataka kujua hiyo mimba ni ya nani. Full stop. Bas. Tuambie hiyo mimba ni ya nani?
Safi kabisa.
Safi. Point.
Si useme tunaulizwa. Alafu hujui unajua nini kaka?
Mimba ni ya nani?
Utasema hapa, utasema.
Anatia aibu familia huyu.
Jamani, sema unatia aibu wanawake wenzio.
Kabinti kenyewe kapo.
Utasema mimba ni ya nani?
Kalivyo kapole sasa.
Hujui mimba ni ya nani?
Hebu nipe kikombe changu.
Sasa jamani, fimbo na mimba wapi na wapi jamani?
Huyu anasema huyu ana masiara.
Unamtisha.
Ah, tunamtisha. Mimba ni ya nani? Wewe haujui? Mimba ni ya nani?
Sijui.
Mimba ni ya nani? Mimba ni ya nani?
Sijui.
Sasa nataka nifanye tukio ambalo mtakuja mshangae humu ndani. Nitafanya tukio baya sana. Sema mimba ni ya nani?
Si useme.
Sangita, sema mimba ni ya nani?
Nini?
Sema mimba ni ya nani?
Hey,
huyu la haula la quwwata.
Wewe tena.
Sajini.
Hakoseagi.
Sajini, wewe ndio umembebesha mimi. Ni gharama zangu mimi.
Ah, kaka, hebu sikia sasa.
Nimewambia na
Nisikilize nini? Nisikilize nini?
Ubinamu binamu.
Kumbe ndo maana alikuwa anamtetea tetea.
Mimi nimewambia
Huyu
huyu si nimewambia kwamba jamani na mashaka naye huyu.
Mara wakapishe.
Huyo.
Toka, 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 toka.
Jamani ndugu zangu, nitenge.
Hamna.
Naomba niambie. Naomba niambie.
Mimi kaka nakwambia mimi
Unaniambia nini? Nimetumia gharama nyingi kubwa, unaniambia nini?
Hapo.
Sasa nataka kuambia. Mimi nina roho mbaya sana.
Ni mambo ya kusuluhisha kaka.
Mwache utaua.
Mambo mengine si kusuluhisha kaka wewe. Watu wa busara wenyewe masira.
Haya mambo ya
Jamani, nilikuwa tusikilizane, kwa kuna kisovuli hilo.
Kaka wana kisirani sana na wewe. Sasa hapo si
Akiasi.
Jamaa anasikia aibu jamaa.
Sawa, ni aibu hiyo hapa kaka.
Aibu Sana. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Sasa hapa cha kufanya. Kulaumiana sio solution. Tunafanyaje?
Na sasa haya dada
Hujapenda sio umeshatokea. Ndio upende hivyo hivyo sasa.
Sijaona na sijapenda.
Upende hivyo hivyo. Nisikize kitu kimoja. Tushauriane tunafanyaje?
Ndio suluhu
Ni aibu hapo.
Tunafichaje hili aibu?
Kaka, tunafanyaje? Jamani, changie mawazo, tunafanyaje?
Au ndio tufanyeje? Huyu mtoto kwanza aende kwa bi mkubwa yule Mwanza.
Atamkubali?
Tutaongea naye kama familia kama tulivyoongea.
Hilo sasa atakubali. Sasa mimi sikia, mimi na wazo. Kwa kuwa ni mtoto wa kike amepata mimba. Na mimi naona tuitoe au mnaonaje?
Umeingia point ile ile.
Tufiche aibu.
Hata ange tena unaongea
Tufiche aibu ya familia jamani.
Tutoe.
Sasa utafanyeje aibu tunadhalilika?
Wewe unajali kutoa mimba. Je, uhai wake?
Akifa je?
Hivi una akili kweli?
Hebu sikia.
Wewe dada mtu ulikuwa hujui?
Na mimi nilikuwa sijui.
Alafu tena
Unakaa chini ulikuwa unajua.
Wewe mtu mzuri
Hivyo unasema kwamba sitoe mimba. Unajua
Wewe.
Ni dhambi.
Ishia hapo. Kwanza yani kwanza inabidi tuwaume nyinyi. Wewe na wewe watoto wa kike. Inabidi mkae naye muongee jinsi ya kumshauri. Ni jinsi gani ya kuwa mvulana. Sasa unafanya mambo gani haya?
Point sasa. Kwanza wanaenda wote mpaka gulioni hapa. Haya, hujui alimpata.
Mimi kwa nishaona kila siku yeye mnaongoza.
Tumsikize kaka mkubwa.
Sikilizeni. Huyu mtoto wa kike na ameamua kutuzalilisha.
Eh.
Hatuwezi kufanya kitu chochote. Na tukiangalia tumtenge haiwezekani, ni kwa sababu ana baba wala mama. Ni wote mnajua, lakini na maumivu makali sana. Ila mimi kama kakaangu alipo kule atanihisi vibaya endapo mtoto wake nikimtupia mbali. Sina la kufanya. Haya ni maajabu ya Musa. Na mtihani tunapewa na Mungu.
Ndio tunaona ya Firauni hapa.
Ukistaajabu ya Musa, utaona ya Firauni.
Tumeona sasa.
Ninaona tuwe naye tu. Hakuna la kufanya. Lakini
Samahani, sasa hapo kuhusu shule.
Hilo kweli.
Kuhusu shule nitaenda kuongea na walimu.
Hivi unadhani wanaweza kuelewa?
Mimi nitajua nitaongea nini kule kwa sababu huyu mtoto hana baba wala mama, na wenyewe wale walimu ni wazazi. Kwa hiyo hilo labda la kufanya tufiche yule aliyembebesha mimba, na yeye inabidi tumwambie aseme mimba ni ya nani, aseme mimba ni ya nani, kwa sababu akisema tu ni aibu kubwa sana kwenye ukoo.
Tumeshaibika tayari.
Au nyewe mnasemaje?
Wakilipeleka walipeleke tu, maana halina hata adabu. Yaani kabisa binamu yako unatembea naye, yani chukulia fair.
Kumbe una wazo kama ya kwangu. Yaani mimi hapo sio cha kufanya zaidi ya hiyo.
Sio walipeleke sema.
Unasemaje dada mtu?
Mimi ninavyoona hapa. Shuleni uende. Lakini Fika kule shuleni utasemaje? Na unafikiri kwamba utakubali kirahisi rahisi?
Mnajua mimi kitakachotumika hapo ni fedha. Na najua hakuna mtu akakimbia fedha. Kwa hiyo lazima tutumie pesa ndefu sana, kwa sababu tushaamua kuharibu fedha, hatuna la kufanya. Au mnaonaje tumtelekeze huyu mtoto?
Hamna, usifanye hivyo kaka. Wala
Lazima
Huyu ni ndugu yetu.
Imeshatokea.
Ishatokea, sasa tufanyaje?
Lakini mimi nilikuwa naona kamkubwa tuchukue mawazo ya brother hapa. Amesema tumpeleke kwa bibi kule Mkuranga. Sawa. Awe anaendelea anaishi huko. Mtoto anaenda taratibu nyingine.
Naona kama vile linakuja. Sawa. Nyie mnasemaje? Tumchukue kwa bibi Mkuranga ili awepo kule, akijifungua atarudi.
Samahani kaka. Sasa kuhusu tunaweza tukampeleka sawa kule. Ya akawa ameenda. Saa mimba inaweza ikakua katika kujifungua. Je, kwa shule ndo atakuwa ameacha au itakuwa?
Atakuwa ameacha, hawezi kuharibu pesa zangu.
Yaani kwanza hapo tena point ni muhimu.
Point.
Uende shuleni useme kwamba ametoroka, wewe useme kama hujui.
Ametoroka, mimi sijui alipo. Mimi nitatoa taarifa hiyo.
Basi tufanye hivyo.
Hivi ina maana hata walimu walikuwa hawajui kama huyu mdogo ana mimba?
Hawajui.
Hawajui. Hawajua huenda.
Tufanye Tumpeleke kwa bibi Mkuranga.
hivi. Mimi naona hiyo hivi.
Tumpeleke kwa bibi Mkuranga.
Iwe hivyo.
Iwe hivyo.
Nyinyi mnaona.
Sangita njoo.
Kaone. Njoo.
Katazama ni kama mtu fulani hivi.
Kapole kama
Jiandae.
Yaani hata afanani.
Kesho. Asubiri kesho. Jioni. Andaa nguo zako, begi lako, jioni na kupeleka kwa bibi Mkuranga.
La mwisho. Si hapa umetudhalilisha, nenda huko utuvue nguo kabisa. Sawa.
Na ukata panga. Nenda ujiandae, nenda ujiandae.
Mitoto mingine bwana.
Ndugu zangu, naomba mnisamehe kama nitakuwa nimewakwaza.
Ndio hawa sijui watoto.
Yaani ujue brother, siku nyingine utaoa wewe.
Si ndo hawa wanasema sijui watoto 2000 watoto ndo haya unaona madhara yake.
Sasa wewe umeona alichofanya mwenzio?
Jamani, kingine.
Umeona?
Uje ufanye sasa.
Kafanya.
Ole wako, ole wako. Ole wako. Walai nitachinja mtu. Nitachinja mtu walai.
Huyu anachinja.
Sitafanya jamani, sitafanya.
Sasa mi naona kama kaka mkubwa kikao tumeongea mengi, nilipowakwaza mnisamee, na mimi ni binadamu kama nyinyi. Naomba mniwie radhi pale nilipowakwaza. Mi naona kila mtu aendelee na shughuli zake.
Ila hii aibu ni ya kwetu sisi. Kwa jaribu kuwa wasiri maana haya yakitoka binamu yake kabisa.
Tutakuwa wasiri. Na binamu yake sasa mimi
Lakini hatujazungumzia kuhusu ile jamaa.
Yule jamaa baada ya huyu kuondoka, nadhani tutaita kikao kingine.
Mwenzetu.
Lakini mimi mambo ya kikao nimechoka brother.
Usichoke, yule ni ndugu yako, usichoke.
Kila siku vikao mambo ya kijinga kijinga.
Sasa kila siku vikao, tazani vikao vya chama kila siku.
Yaani kila siku
Kila siku ni point bwana.
Mnasikia mimi nimechoka vikao hakuna cha kufanya hapa ni Yaani watu baada ya kufanya vikao vya
Vikao vingine bora.